Ndugu zangu, mimi na hata kama we una hela, sitaki mtu anayemwonea mtu. Usitumie pesa zako kumnyanyasa mtu ambaye ni wa kiwango cha chini. Basi ukimnyanyasa mtu, tumia utaratibu ambao ni wa kisheria. Huwezi kuandika document zimeandika Ilala wapi wapi, alafu unakuja kumbomolea mtu Kisarawe. Basi umekuja kumbomolea, mpe notice. Unakuja kumbomolea mtu, hukumu uliopewa bado hauendi kuona mkuu wa wilaya akupe kibali. Nataka niwaombe tena, kama kuna ujanja ujanja ulikuwa unatumika Kisarawe, muache. Fateni utaratibu, usijipatie mali ambayo sio yako. Mnaumiza watu sana, mnatesa watu. Matokeo yake inaonekana viongozi, serikali haisaidii wananchi. Huyu amefanyiwa uhuni na mwananchi mwenzie, huyu mzee hapa amechomewa vitu vyake, wamechukua mabati yake, wamekata miti yake. Sasa dalali gani anakuja kubomoa alafu anachukua mali ya mtu anaondoka nayo?
Hawakuondoka na vitu. Hiyo ni uongo.
Na nataka nitoe masaa 12 mwanasheria wako aripoti kituoni kwangu cha polisi, na wale ile kampuni nayo ije kesho iliyobomoa hapa nje ya utaratibu.
Ndio, ndio, ndio,
Kwenye wilaya yangu sitaki uhuni.
ndio.
Ndugu zangu, tulieni, hili swala nimelichukua, kila mtu atapata haki yake. Nyie mmefanya uhalifu, amevunja utaratibu.
Atubishi mkuu. Samahani mkuu.
Naomba nyaraka za kumiliki hili eneo. Naomba nyaraka za kumiliki hili eneo. Hili sio nyaraka za kumiliki hili eneo. Alafu ni wilaya ya Ubungo, alafu ni lini? 2021. Unaona? Oya Machumu, hebu njooni mnisaidie hii document hii. Yaani mimi nachotaka unipe eneo ambalo ulionyesha kwamba ulipewa na kijiji kwamba hili eneo ni lako halali.
Ndio, ndio naitafuta.
Mzee, hii ni document ya Ilala, serikali ya Ilala. Yeye anasema ya hukutoa fedha kwa ajili ya kupewa eneo la mgao wa
Tulipewa wakati huo shamba pori.
mashamba pori.
Wakati huo tulipewa.
2007 inakuwa na shamba pori.
Ilikuwa na shamba huku kote kulikuwa shamba pori.
Ilala? Hapana, hamna kitu kama hicho.
Jamani,
Mimi nilikuwa Ilala mpaka mwaka 2010. Sawa, hakuna kitu kama hicho.
Ndio.
Na kama ingekuwa ni kugawa mashamba, ningegawa mimi nikiwa afisa ardhi Ilala.
Sasa ili
elfu huyu hapa.
waliogawa hapo, bahati nzuri.
Sikiliza, sikiliza baba, twende sisi hatumuonei mtu.
Ndio,
Mimi nachotaka wilaya yangu ni haki.
ndio,
Umenielewa? Huyu hapa alikuwa anafanya kazi Ilala kitengo cha ardhi mpaka 2010.
ndio, ndio, ndio,
Umenielewa? 2010 kahamishiwa Kisarawe.
ndio.
Hicho unachokieleza, unajua nyinyi huku mna ujanja ujanja, mnafanya lobbying. Mimi kwangu sifanyi lobbying.
Mkuu, hakuna urudi hapa.
Umeelewa? Ndio nakwambia sasa. Kwanza mwanasheria wako yuko wapi?
Mwanasheria yuko mjini.
Kwa nini hajaja? Eh?
Hatukuambia uje na mwanasheria.
Unasema hii ikoje?
Haiko sawa, sio mamlaka.
Yaani mamlaka iliyotoa haki ilivuka mipaka.
Eh. Ivuka mpaka.
Kwa sababu jurisdiction au mamlaka ya kutoa haki ilipashwa iwe ndani ya mamlaka ya wilaya ya Kisarawe ambao ni wenye ardhi.
Sasa hawa tuondoke nao wote wawili. Tutafanya utaratibu kesho. Twende twende mzee.
Sawa.